Sasa najua anaweza kachagua njia ya kuanza kubishana bishana huko nje, aichague. Bado tuko hapa hapa. Si mna passion vijana, mnataka kushindana, kashindane. Kwa hatujamshtaki kama askofu toka mwanzo hapa, tumeshughulika. Angalia taarifa ya kamati, ni Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima. Habari ya uskofu wake huko huko, na kila mtu ana dini yake hapa, na Watanzania hivyo hivyo, na ni watu wenye nafasi mbalimbali katika dini zetu, katika madhehebu yetu ya dini tulio nayo. Unaweza ukawa wewe ni askofu alafu unaangalia watu wengine unawaona kama hawaelewi dini au hawahusiani na dini. Si hivyo hata kidogo. Hayo ni macho ya makengeza. Watu ni waumini sana kwa wakati wao. Mimi mzee wa kanisa kabisa wa miaka mingi. Mimi ni lay canon wa kanisa Anglikana Tanzania. Ni nafasi ya mshauri wa askofu. Nimeshakwenda mpaka kule Canterbury, makao makuu ya kanisa langu. Nimeenda kule Nigeria kwa kina TB Joshua, nimesali huko. Uyahudi nimekwenda mara 4. Nimefika Kapernaumu kule kwenye kijiji cha Yesu. Galilaya yote ile nimetembea, naijua. Kana naijua. Nimefika Nazareti, najua unaposema Yesu alitembea na mke wake kutoka Nazareti kwenda mpaka Yerusalemukuhesabiwa, na wakakosa mahali pa kulala, kutoka Yerusalemu kwenda mpaka Betlehemu ambako ndio alizaliwa Yesu. Distance zote zile nazijua na umbali wake na jinsi ilivyokuwa. 4 times I've been there. Mara ya mwisho nimeenda nimefuatana na Mwalimu Mwakasege kote maeneo matakatifu yale tunatamba sisi. Sasa kwa hiyo ukiwa askofu tudanganye sisi? Dini tunaijua, tunaifahamu. Mnavyokwenda sio kutumia platform ya dini kila Jumapili kuhamasisha watu mtisikilize, kesho mtasikia mabomu mabomu kesho. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani huko hapa. Jamani, serikali mko hapa. Hii haiwezi kwenda hivi. Haiwezi kwenda hivi. Mawaziri wenyewe mnashambuliwa. Nani anashambuliwa? Vyombo vya dola vinasema sisi tunasubiri tuone jinai. Unasubiri uone uambiwe na nani? Wewe mwenyewe huoni. Sasa sisi bunge leo tumenawa upilato. Nani yule? Tumenawa kabisa. Kwamba sisi na hawa wabunge wenzetu wanaofanya mambo ya ovyo, sisi hatumo. Ndio kazi tunayoifanya leo hapa. Sasa wenzetu tunawatarajia kama wabunge walivyotoa wito, chama, wenzetu serikalini, kuna kazi ya kufanya. Baadhi yao kichwa ngumu ataendelea. Sasa akiendelea, kwanza si bunge tutaacha, akiendelea tutaita tena. Lakini kwa nini tuhangaike wakati wahusika wapo? Wala hatutamuita Gwajima sasa. Akiendelea sisi bunge tutamuita Gwajima. Mtashangaa tu waziri wa mambo ya ndani maadili. Mwanasheria mkuu wa serikali maadili. Sijui nani anayehusika maadili. Ndio mtakapoona sasa ile collision halisi. Hapa leo tunanawa, tunaambia tumechoka. Hatuwezi kwenda na watu namna hii. Nchi gani inakuwa hivyo? Tusimwachie mama peke yake. Watu wa namna hii haiwezekani. Sisi bunge ndio watu wa kwanza tutakaohakikisha mama anaheshimika nchi hii. Sasa naomba niwahoji wanaoafiki kwamba adhabu zilizopendekezwa na mtoa hoja na kamati ya maadili, haki na madaraka ya Bunge kwamba sasa zipite, waseme ndio.
Ndio.
Wasioafiki waseme sio.
Bunge lote limeafiki kabisa adhabu zile. Na adhabu hizi zilizotolewa kwa kweli ni minimal, ni ndogo sana. Huo ndio ukweli kwa makosa yaliyo ni ndogo sana, kwa sababu ni mikutano miwili, na mikutano hiyo miwili manake na huu unahesabika, manake yani actually wanakosa mkutano mmoja tu unaokuja. Ndio maana yani ni tunazitoa ni wenzetu, ni ndugu zetu, tunasikitika, ni ndogo. Mnajua kwamba kanuni zetu zinaruhusu kutoa mikutano mitatu ambayo ingekosa hata mkutano wa bajeti ungeweza kukosa ambao ni mrefu, lakini kanuni inaturuhusu kutoa hata adhabu nyingine zaidi ya hizo. Tutakuwa tayari kufanya hivyo wakitulazimisha tuelekee huko. Kwa kuwa sasa jambo hili limeshatokea, Mheshimiwa Gwajima hayupo, Mheshimiwa Jerry Silaa yupo, nafikiri bado yupo eh? Sasa kwa heshima na taadhima na kuomba utoke nje, tutaonana katika mkutano wa Januari 2022. Asante sana. Sergeant at Arms, na kuomba uhakikishe mheshimiwa anatoka kwa salama. Na sergeant, manake ni kwamba mnatoka naye mpaka nje kabisa ya viunga vya Bunge, na katika kipindi hiki ambacho wanakuwa wamesimamishwa na Bunge hawaruhusiwi kabisa kukanyaga maeneo ya Bunge isipokuwa kwa ridhaa ya Spika, na watapata nusu mshahara na nusu ya mambo mengine ambayo watakuwa wanastahili kuyapata. Hizo ndo kanuni zetu zinavyosema. Waheshimiwa wabunge, mimi nimalizie kwa kusema si nia yetu kuona kwamba tunafika mahali hapa kwa mbunge yeyote yule. Ushauri wangu ni kwamba unapoona umeteleza na hata wenzako wanakuambia bwana, hii njia si sawa, jitahidi urudi katika mstari. Hiyo itakufanya uwe na siasa za muda mrefu. Kwa wabunge vijana, mna safari ndefu ya kwenda. Usianze kwa mguu wa kushoto. Ukianza kwa mguu wa kushoto, safari hiyo hutafika. Lazima uende vizuri, utafika mbali. Basi kwa kuwa shughuli za leo zimekamilika kama zilivyopangwa, sasa naomba nichukue nafasi hii kuahirisha shughuli za Bunge hadi kesho saa 8 kamili mchana.